SafariYaKumjenga KijanaBora inaanza leo. Watu wengi hukimbizana na ndoto ambazo si zao. Wanafuata kile kinachoonekana kuwa maarufu, chenye pesa nyingi au kinachosifiwa na jamii. Lakini baada ya muda wanagundua wamechoka, hawana furaha na bado wanahisi kuna kitu kinakosekana. Tatizo si kwamba walichagua kazi mbaya, hapana. Tatizo ni kwamba walichagua maisha kabla hawajajitambua. Kujitambua ni kuelewa uwezo wako, vipaji vyako, maadili yako na kile kinachokupa maana ya kuamka kila siku. Ukijijua, maamuzi yako hayatategemea shinikizo la watu au mitandao ya kijamii. Utachagua njia inayofaa na si inayowafurahisha wengine. Usikimbilie kuchagua kazi kwa sababu tu inaonekana inalipa zaidi. Anza kwanza kwa kujiuliza, mimi ni nani? Nimeumbwa kufanya nini? Nina mchango gani nitakaotoa au kuuacha hapa duniani? Ukijiuliza maswali hayo, yanaweza kubadilisha mwelekeo wako wa maisha yako kuliko hata nafasi kubwa ya kazi utaweza kuipata. Kabla hatujamaliza, jiulize swali moja. Je, kweli unaishi maisha uliyochagua au unaishi maisha uliyochaguliwa na mazingira, watu au shinikizo la dunia? Kumbuka, safari ya mafanikio haianzi kwa kupata kazi, bali inaanza kwa kujitambua, kujijua. Maamuzi yako yatakuwa sahihi, hatua zako zitakuwa na mwelekeo na maisha yako yatakuwa na kusudi. Usisahau kutuandikia hapo chini kwenye comment. Ni jambo gani limekusaidia zaidi kujitambua au ni changamoto gani umekutana nayo katika safari yako? Kutoka Hidden Gold Insight, mimi ni Ada Iligo.